Offside, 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 offside.
So far tuanze kuchambua matukio moja moja kwenye mchezo. Red card ya Yusuf Kagoma ni halali?
Halali kabisa, halali.
Kwa nini?
Unajua marefa wa kibongo wanatuharibia wachezaji, wanatuharibia sana, kwa sababu wachezaji wa kibongo, Kagoma alikuwa na uwezo wa kucheza faulo zaidi ya 10 kwenye mchezo mmoja, hata njano hapati. Nikawa nasema ikitokea refa yuko serious, huyu atatoka na umeme. Ndio maana Yanga alimwacha mchezaji mdogo yule. Kwa sababu sikiliza, nisikilize mimi. Wewe uko kwenye fainali, si ndio? Umeshaonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza. Vile vile kuingia mvunguni, unaingia unatafuta nini? Ukiangalia mchezo tu, Simba tumeukamata.
Kaka naojua na waandishi, subiri.
Sijui unanielewa? Simba tumekamata mchezo. Unaingia uvunguni kutafuta nini? Wale ni marefa wa kafu.
Asante.
Wanasema refa alikuwa upande wa RS Berkane.
Refa amechezesha haki bin sawia.
Asante.
Yaani huyu refa anafaa akachezesha hata fainali ya kombe la dunia.
Kwa nini?
Nani anasema refa amependelea? Refa yuko sawa, refa kanyoka. Kadi zimemwagika kote kote. Sema wale Berkane walikuwa wanatuliza tempa. Sio unanielewa? Watu wanang'ang'aniana, unamng'ang'ania Mwarabu.
Nimeona pia mmeng'aniana nyinyi kwa nyinyi Kamara na nani?
Ndio ujinga ule, ndio ule ujinga walisemaje? Atakaye husika kuhujumu matokeo tutamng'ang'ania.
Kwa hiyo nani kahujumu?
Sikamala kahujumu, unaona ameng'ang'aniwa na ngoma.
Kahujumu vipi?
Sikang'ang'aniwa. Unapigana nyie kwa nyie. Which, yani mambo gani hayo ya kitoto?
Unadhani pressure ndio ilikuwa inasababisha pengine Simba labda kufanya matukio yale mengine?
Kwani wewe Scope ulifikiria matokeo yatakuwa matokeo gani bwana? Na usinicho ashinde amfunge
Simba kushinda.
Ah, wewe tafadhali bwana.
nani? Hii timu nisikilize. Hii timu kibongo bongo tulikuwa tunabeba tuna marefa. Lakini hii timu hatuna uwezo wa kumfunga Berkane.
Choma.
Dakika 90 on target moja.
Yes.
Sio on target moja tu ya goli. Dakika 90 on target moja. Sasa utasema unasemaje?
Uzembe wa washambuliaji au la?
Washambuliaji sio uzembe. Walichokionyesha ndio kilicho chao. Yaani kiwango chetu pale ndio kimeishia.
Mchoma.
Sasa unataka kupambana na nini? Wale Berkane hata hivyo tuna Mungu. Wallahi vichwa
So, naomba nikusaidie, sio Mungu tu. Naomba niwaambie jumla, sawa? Tumeokota pale pale uwanja ule wa Amani, sawa? Pameokotwa vichwa vya paka vitatu, umenielewa?
Ay ay ay.
Irizi 18 na vidole 6.
Ay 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 ay.
Vya nini vidole?
Utajua wewe sasa. Ndio hiyo iliyosaidia kidogo kupunguza matokeo.
Unaona sasa? Ina maana wachezaji walikuwa wameingia pale uwanjani wakiwa na imani kwamba tunashinda kutokana na zile imani za kishirikina ambazo na kweli mwenye vidole nimeona vichwa sio vichwa vilikuwa vingi.
Vitatu sasa.
Tulipaswa tujiandae sana ndani ya uwanja kuliko nje ya uwanja.
Kwani hamkujiandaa ndani ya uwanja?
Ndani ya uwanja tumefanya nini kaka? Tunalukaluka tu uwanjani.
So, finali hii ina utofauti gani na finali ambayo alicheza Young Africans msimu wa 2023?
Fainali hii bana, fainali hii Yanga alishinda tena, kabisa alishinda ugenini.
Sisi tumeshinda nyumbani na ugenini bwana, wewe shika adabu yako bwana. Tumeshinda sisi ugenini. Tumetolewa kwa kanuni.
Kanuni ndio imewatoa.
Tumeshinda moja bila.
Kanuni
Watu wanasema hakutana timu ngumu kama Berkane.
Berkane ni mbabe jamani. Ifikie pahala tukubali. Berkane ni bingwa wa Morocco. In football mwenye hadhi yake apewe. Berkane anafanya kazi nzuri na kazi kubwa na amedeserve kuwa bingwa.
Sasa kauli hii tunabeba mnaipeleka wapi?
Mimba. Mimba. Hii tunabeba, hii tunayobeba, labda tubebe mimba.
Kinachoniuma zaidi.
Nishawaambia Simba atakachobeba msimu huu ni mimba, na kama kuvaa tutaisha medali ya CAF. Ndio tutakachoambulia msimu, hamna kombe lolote litalokuja Msimbazi. Hii timu inapepewa na marefa. Mimi kila siku nawaambiaga watu.
Kwa hiyo leo refa alikuwa amenyoka.
Refa kanyoka, unaona tumefanya ni red card. Na ule Kagoma, kama ingekuwa NBC marefa wamenyoka, alikuwa na red card zaidi ya mara 5.
Goli la RS Berkane nani alaumiwe?
Uzembe wa wachezaji wetu kwa sababu wameanza kulalamika mpira hujatoka. Refa hajapiga filimbi, unamlalamikia nani?
La Watanzania wote wanasema lawama ni kwa refari leo.
Refa hajapiga filimbi, si ndio? Mpira hujatoka. Wewe unachaje kucheza unaenda kulalamika. Watu wametumia advantage, wameenda wamefunga. Wana deserve, ule ni ukubwa wa mashindano.
Baada ya hapo nadhani Simba atakuwa amekata tamaa.
Mchome, mchome.
Tayari sio kata hadi moyo umekufa. Yaani pale
Uliona nini mpaka ukasema kwamba msimu huu mtaambulia medali ya kafu tu?
Mchome.
Yaani nimeangalia timu inavyo flow, wachezaji wanavyopambana, viwango vyao, umeelewa, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nikaona equality. Hata Singida hatuwezi kumfunga. Kwa hiyo nikagundua kabisa msimu huu tutaambulia medali. Na tunarudi sasa Bongo.
Mchome, mchome.
Ngoja nimalizie hii story.
Ngoja nikuongeze, nakuongezea kitu hapa.
Tulia, tulia. Tulia kwanza. Ile story niliwaambia kwamba tutafungwa kule, tutakosa kombe, wachezaji unanikumbuka eh? Watarudi kuwa melegea. Kitakachofuata ni nini?
Unapumzika siku moja, ya pili Singida unaye anatukamua tena.
Wameshaiahirisha hiyo.
Wameahirisha mechi.
Mechi ya tarehe 28 imeahirishwa.
Hatutaki.
Imeahirishwa.
Hatutaki.
Mchome Joshua Bude Mutale kama Lionel Messi vile.
Nakupa hizo za chini ya carpet.
Nisikilize, amefanya nini? Mimi sijaona alichokifanya.
Alafu
Kagoli kamoja kale goli liko wazi hata mimi nafunga.
Berkane amewasaidia sana Yanga.
Berkane amewasaidia sana. Leo furaha.
Mchome.
Yaani Berkane ameshinda, lakini Berkane hana raha kama Yanga.
Mchome, kilichouma zaidi, wanajua kabisa hapa Tanzania kuna wakubwa wenzao da Young African, alafu wametoa na ratiba hii hapa. Hebu soma, soma wasaidie wasome. Ratiba ya mnyama Simba baada ya kuchukua kombe la CAF hapo nyumbani. Jumatatu kombe litapokelewa Ikulu ya Rais Hussein Mwinyi Zanzibar. Jumanne kombe litapanda ndege kuelekea Dar es Salaam na kufikia Ikulu ya Rais Samia. Jumatano, Jumanne hiyo hiyo kombe litaelekea makao makuu ya Msimbazi na kulala hapo hapo. Mkesha mkubwa utafanyika hapo.
Sasa
Jumatano kombe litapelekwa bungeni.
Mzee subiri bwana.
Maokoto, hiyo ratiba walioisoma sasa tumuulize Mchome wanaifanyia nini sasa?
Ratiba iko pale pale. Kuna kombe alikuwa nalo Kisugu, wanazurura nalo. Ratiba, kombe, sikilizeni, kombe si tunalo. Tuliliweka pale mbele, tukawa tunapiga nalo picha, kombe watu wanapiga saluti. Nikasema ule ni uchimvi. Uchimvi ule ni uchuro kwa sisi watu wa Kigoma tunaelewa. Uchuro ni kuitakia mabaya timu. Hautakii mema, unawekaje kombe wewe Mungu? Unaenda kuweka vichwa vya paka uwanjani. Berkane ametegua mitego dakika za jioni. Na unajua nani aliwaambia Berkane kuna uchawi pale uwanjani? Niwaambie. Niwaambie. Ogopa sana maji yaliyotulia.
Maji yaliyotulia.
Ogopa sana maji yaliyotulia.
Maji yaliyotuama.
Sijasema kauli ya nani.
Sasa maji yaliyotulia nani alisema?
Nimesema hivi, ogopa sana maji yaliyotulia.
Kasira ukasira.
Ogopa sana maji yaliyotulia.
Kwa hiyo Simba ni lidude likubwa mpaka watu wanashirikiana kiasi.
Yani kwa hivi.